Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kama nakumbuka vizuri, kuna baadhi ya vitu vilishawahi kutokea nyuma vikiwa vinaashiria hizi vitu hivi ambavyo vimetokea juzi kwa Sarah. Na kila inapotokea situation kama hii, basi Zuchu ni wa kwanza kufungasha virago vyake kuondoka.
Na kuondoka.
Na sio mara moja, sio mara mbili. Unahisi ni wivu sana ama Zuchu hawezi kumshika Diamond na kumkamata kumweka chini akatulia?
Kwanza watu wengi wanatafsiri vingine tofauti kwamba ugomvi sio kwa sababu ya Sarah. Sarah hawezi kumtikisha Zuchu mpaka kuondoka. Na Zuchu anajua kabisa huyu ni yeye msanii, anajua kabisa mpenzi wangu yupo kazini. Sababu ambazo kama ugombana mimi na wewe hatufahamu, labda kuna sababu nyingine, lakini kwa sababu ya Sarah ni uongo.
Okay.
Ehe, tuseme ukweli ni uongo. Sababu zao wenyewe wanazijua. Na katika mapenzi, mdogo wangu, ukishakuwa na penzi na mtu ambaye unampenda kweli, kugombana ni vitu vya kawaida sana. Hakunaga penzi ambalo linaenda limenyooka tu moja kwa moja. Hilo sio penzi, hilo bububu. Umeelewa vizuri?
Zanzibar kule kule.
Kule kule bububu. Penzi bububu alieleweki.
Sasa.
Umeelewa? Mapenzi lazima wivu uwepo. Mapenzi ya kweli lazima mtikisane kidogo, kila mtu aondoke kidogo, akamwombe mwenzie msamaha kidogo. Mapenzi ndio yanataka hivyo.
Mvunjiane vunjiane TV.
Mvunjane vitu TV, mpigane, mzalilishane kidogo, muombane misamaha, mchambane kwenye mitandao ya kijamii. Yaani penzi lazima liwe na kashikashi, ile ndio penzi sasa. Penzi limeenda hivi, mmoja anamuogopa mwenzie, haya, hakuna penzi. Hakuna penzi. Kwa hiyo kwa Zuchu na Diamond kama wamegombana, ama kwa kawaida tu hivyo.
Lakini tumeona Esma anataka arudishe virago vya Zuchu, vitu vyake vyote. Ni kwa namna moja au nyingine tunasema mawifi wamemkubali.
Kapendwa, kapendwa. Ndio tunayo mdogo wangu. Mimi nakwambia nitakuletea kadi.
Lakini kuna watu hawajaigi kuambiwa hivi ujue. Hawajawahi kubembelezwa hivi kwenye mahusiano ya na Diamond.
Wana nyota akaniki ndugu yangu, wana nyota akaniki yao. Kuna mtu ukiona kabisa mtu anakutafutia sababu ni mgombane, mkiachana mmeachana, ujue wewe hukupendwa wewe. Hukupendwa.
Sina mbio.
Kwanza anakuomba msamaha kwa kipi yani? Wanawake waliojaa dunia nzima kwa kipi akuombe msamaha? Mpaka mtoto wa Kizanzibari anapigwa goti anaomba msamaha, ujue basi Allahu Akbar.
Na anabembelezwa na mawifi na kina Dida wanataka wakachukue vitu avirudishe nyumbani.
Wafanya mchezo ni familia imemkubali yule.
Lakini Mama Diamond alishawahi kukaa na akasema yeye hamfahamu kabisa.
Ni mzazi.
Okay.
Ni mzazi kwa sababu anachokitaka sasa hivi ni kuhalalisha ndoa.
Okay.
Akishaolewa basi mengine atasema ni mkwe wangu. Kwa hiyo sasa hivi itaonekana kama anashinikiza zinaa. Na kwa mzazi ni haki yake kusema hivyo.
Okay.
Hata Bi Khadija pia huwaga anasema mimi sijui kama ni wapenzi.
Kama nakumbuka vizuri kuna kipindi alisemaga Zuchu ni mke wangu na harusi tunayo. Kuna sehemu fulani hivi na mlimuoji nyinyi wenyewe. Sijasahau bado na clip nao kwenye begi langu, kwenye simu yangu.
Wewe si mbea.
Alisema oh, ni mkwe wangu. Ni mkwe, subiri bwana, mimi sitaki.
Aliwalizisha kwa sababu ni wa Mbeya.
Mimi sitaki kuteseka bwana. Mimi nina vitu vyangu naviweka kabisa kwanza kumbukumbu. Nakumbuka akasema ni mkwe wangu na namjua na nini, alafu baadaye
Mdogo wangu kwanza anatumia simu mbaya sana. Unanizalilisha.
achana na hii simu yangu. Simu yangu ni Samsung jamani.
Unanizalilisha. Unanizalilisha, nitakupeleka kwa OG akakupe simu.
Tunaondoka lini? Au jipa dukani kwake?
Kasharudi, nitakupeleka.
Kasharudi.
OG, mdogo wangu patie simu huyo, nitakuja kulipa.
Tunakuja kulipia. Ah, sawa sawa. Tutaenda lini?
Wewe ndio muda wako. Uweze itakulipukia kwenye pochi hiyo upate shida, utupa shida za rambi rambi saa hizi. Hali ngumu.
Sasa shida za mrembo, si unanichangia mimi ndugu yako?
Tutakuacha ndugu yangu, tuna madeni 150 saa hizi. Ujitafutie kifo cha kujitafutia. Ili si bomu unatembea nayo mdogo wangu wewe.
Jamani, kwa sababu tu imepasuka hivi.
Sasa kumbe simu inapasukaje?
Subiri kwanza, kama nakumbuka vizuri kuna moja ya video iliwahi kuonekana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha inapiga picha.
Hii inapiga picha hii. Hebu weka kamera. Ipige picha.
Inapiga picha. Juma, mbona unanitafutia maneno jamani?
Hii inapiga picha hii.
Inapiga picha, kwa nini isipige picha? Hii kamera ya nyuma umeiona? Alafu hii ya mbele umeiona?
Mbona toa mweusi mimi mweusi?
Juma, upo umeutolea wapi?
Mimi maji ya kunde.
Ah, wewe maji ya kunde umeyatolea wapi Juma?
OG fanya kazi.
Ha, Juma.
Nitakupeleka kweli.
Tutaenda kwa uji.
Nitakupeleka.
Tunaenda lini?
Huwezi kunizalisha. Wewe sema na muda wako.
Tutaenda tukitoka kwenye place baadaye.
Sawa, hamna neno.
Sawa. Sasa turudi huku kwanza. Ile video sidhani kama nimeifuta lakini ninayo kwenye simu.
Sawa, utawawekea.
Ila mliwaoji nyinyi. Na ilikuwa kipindi cha mashamsham. Sikumbuki ilikuwa wapi ila mlikuwa wote watatu. Na mama akasema ni mkwe wangu na tunategemea ndoa. Alafu juzi juzi alipokuja kuhojiwa na Mchaga akasema sio mkwe wangu. Watu wakawa wamebaki dilema pale kati.
Kwa sababu si mnapenda umbea, lazima mchanganyo kidogo, ubongo kae sawa.
Tuvurugwe.
Ehe, yule ni mzazi na mzazi yote huwa anapenda kuhalalisha yaliyo mema ambayo ya kumpendeza Mwenyezi Mungu.
Okay. Ni kweli.
Kwa sababu hata sasa hivi Na nyinyi wa Mbeya akija kusema mkwe wangu yule mwanamke wa Diamond, mzazi akisema hivyo nyewe mtakuja muone nini mtu mzima naye ovyo.
Hana haya.
Hana haya, analalisha ndoa, anasema mvokuwa na kiburi hamna hata hamjui huyu mtu mzazi, hamjui nini, yanawatoka tu kama kwenye maji ya chooni.
Na watoto 2000 tulivyokuwa tunajeuri.
Kwa hiyo lazima aseme vile mpaka pale wenyewe atakapoamua kufanya nini? Kuhalalisha.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na pengine kwenye hili la Sarah kupandishwa pale jukwaani, Mama Dangote labda ametoa neno lolote kwa sababu aliwahi kuishi naye ujue.
Alikuwepo, mbona kote alikuwepo pale chini? Alikuwepo.
Akasemaje mama?
Na alikuwa anasalimiana naye, ndio sababu ya Diamond kumuona. Kwa hiyo ndio alivyomuita mpaka anamuita Diamond nani Mama Dangote, anamwambia hivi mwanangu naitwa.
Kumbe.
Diamond anakuita kule juu, nenda nenda, ndio akaenda.
Usiniambie.
Na yeye lakini hapo Sarah alikuwa na boyfriend wake.
Pengine labda Mama Dangote kwa Sarah ndio mkwewe bora zaidi kuliko wakwe wote ambao waliwahi kukutana nao.
Kwa wakwe wote, kwa wanawake wa Diamond wote kwake ni bora. Huwaga namsikia anasema kwake ni bora, hakuna asiye bora. Ukiona mtu huyu sio bora basi ujue huyo hata nidhamu yake ni kwa hafifu. Hakuna mzazi ambaye anapenda mtu ambaye hana adabu. Kumnielewa vizuri, yes.
Sawa sawa. Kwa maana wote ni bora.
Kwake wote ni bora.
Hata Zuchu ni bora. Mimi namwaminia Wapemba tuko vizuri.
Tena sana. Kwa sana sana.
Tuko vizuri.
Waganga si mnashinda nao kule Zanzibar.
Sasa masuala ya ganga amehusikaje hapa?
Uchawi hauvuki maji. Mnajisifia sana na nyinyi. Sema tu basi ipo vizuri basi. Mpaka mambo yapo vizuri sana, sijui kitu gani kawaida tu.
Tuko vizuri sana.
Na haya sawa.
Na waganga wanahusikaje? Zuchu sisi hatuendagi kwa waganga, wanakujaga wenyewe. Basi. Kwa hiyo subiri kwanza Kajuma, tusiende mbali. Kwa hiyo unataka kuniambia huu ugomvi uliotokea juzi sio kwa sababu ya Sarah?
Hapana, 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 hapana.
Sawa sawa.
Hapana, sio kwa sababu ya sana.
Ugomvi ni kwa sababu ya vitu vingine.
Mambo mengine tu wenyewe.
Lakini kama tunakumbuka kuna vingi vinavyotokea vya design hii, Zuchu anaamuaga kuondoka na mwisho wa siku anafuta picha ama kusema hayuko kwenye mahusiano.
Ni kawaida hiyo kwenye mapenzi, ni kawaida mdogo wangu, narudia tena. Yaani mapenzi bila purukushani, panda shuka, hakuna mapenzi. Umenielewa vizuri? Leo Zuchu kakosewa, kesho atamkosea mwenzie. Kwao ni kawaida, hilo ni wimbi, moja ya wimbi katika mapenzi.
Nakuelewa.
Hakuna kama mapenzi ambayo amenyooka tu, mmeamka asubuhi mpaka kama ni miaka miwili miwili yote hamjawahi kukoseana. Hapana, hakuna.
Nakuelewa.
Diamond ni kijana, anaona wanawake wengi.
Nakuelewa.
Zuchu ni mwanamke, anatongozwa na wanawake wengi. Kwa hiyo wanaume wengi.
Na wanaume wengi.
Kwa hiyo message hizi hapa na pale zinakuwepo. Kwa hiyo vitu vya kawaida.
Kwa kumbe wamefumaniana bwana kanida na.
Nakupa mfano wa mapenzi. Umeelewa vizuri mdogo wangu eh? Kwa hiyo wivu kwenye njia nyingi.
Okay.
Unaweza ukasema labda wivu wao, wivu hapo hakuna wivu mwingine zaidi wivu wa mapenzi.
Ni kweli. Na ndio sababu ya kubeba virago.
Yote inawezekana. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ni vijana, sio wazee wale. Umeona, wanaona watu wengi, wanatembea na watu wengi, umeona vizuri. Kwa hiyo kawaida tu katika mapenzi.
Kwa sisi kama familia tunafanyaje ili kulirejesha hili?
Mpaka sasa hivi tunamrudisha, na katika hali ya kumrudisha lazima tukatoe posa Zanzibar.
Kwa maana ya kwamba hata posa hamjatoa. Mimi nisikiaga posa tayari.
Posa tunaenda kutoa safari hii.
Okay.
La process kujitambulisha na kila kitu tayari.
Na kama tunakumbuka Zuchu aliombaga mashabiki wamwambie Diamond kwa nini hamuoi kwenye show pale.
Anaoa. Tunaoa. Chukua hii, tunaoa.
Ndoa tunayo na tunatamba nayo.
Kwa nguvu zote.
Sawa sawa. Ila Sarah inatakiwa aache sasa kuwasiliana na Simba.
Kwani ni mpenzi wake?
Sio mpenzi wake, ila wanasemaga mwanaume wako wa kwanza ama mwanamke wako wa kwanza huwezi kumsahau, na ndio kinachomtesa Nasibu sasa hivi.
Ni mshikaji. Unamsahau sana. Kwani yeye kaeka nini? Au ana nini sana kikubwa sana? Unasahau sana, kujiendekeza tu.
Kwa kumbe Nasibu anajiendekeza.
Inafika kipindi mdogo wangu, mtu nakuwa wewe hujawahi kuwa na boyfriend. Inafika kipindi mnakuwa family, mnashauriana.
Mimi nikishachanaga na mtu nimemtupa kabisa.
Umemwona Esma, nakupa mfano mzuri tu. Umemwona Esma na babake na Taia.
Esma na Baba Taraji.
Hata Taraji yeye kwa sababu mnamjua baba Taraji Petimani anafahamika.
Taia.
Umeona Petimani anaongea naye vizuri tu. Achana sasa karibu wa kuongea tu kawaida kwa baba au nani. Umeona baba Taia, wote hamumjui kwa sababu hapendi mambo ya show off.
Na sio mtu wa mitandao.
Yaani sio mtu mtandao, hana Instagram, yeye ni WhatsApp tu. Umeona? Yule mtu anaishi naye kama anaishi na kaka yake. Unaweza kukubali? Alafu mume wa Esma Jembe anafahamiana na yule bwana, wanapanga mitkasi, wanafanya nini kuhusu mtoto, watoto, sijui imekuwa, yaani wamekuwa washikaji. Kila mtu ambaye anapitia kwenye maisha ya Esma lazima awe karibu na baba Taraji. Kwa sababu gani? Hana maneno, alikubali, vimeisha, imeisha.
Sawa sawa.
Tulee mtoto akue katika maadili mema, asome basi.
Sio maisha yaendelee.
Inawezekana ukiona mtu mmeachana, mnagombana, bado mnatakana. Mnatakana.
Yaani ile tena vita nginja nginja kwamba pita huko nipite huku.
Na tena mnagombana bado mnaenda.
Nyie mnatakana nini? Mapenzi, ugomvi wa kweli, kila mtu apige story na mwenzie, kila mtu amuonyeshe Baba Taja na mke, Baba Tai na mke wake, lakini anafahamiana na Esma. Kama Diamond na Zari tunaona sasa hivi ukaribu wao ni vitu vya kawaida.
Sawa sawa, hapo nimekuelewa. Kwa maana ya kwamba kinachotakiwa ni watu wa move on.
Kabisa.
Sawa sawa.
Kabisa.
Lakini kwa Sarah imewezekana, kwa Simba itawezekana, maana Simba kila akipanda jukwani Sarah lazima atajwe, unajua.
Lazima no. Anatajwa kwa sababu ni wimbo.
Okay.
Usingekuwa wimbo ina maana asingetajwa. Ni wimbo, ni mtu ambaye mwanamke special wa kwanza kuimbiwa wimbo.
Okay. Okay.
Ndio maana anamtaja, lakini kwa sababu nyimbo asingemtaja vile vile.
Sawa sawa. Mimi nataka tumwambie neno Zuchu kama familia.
Tunakupenda sana, rudi nyumbani, sisi ni wako na ndoa tunayo.
Tunakupenda, rudi nyumbani. Sisi ni wako na ndoa tunayo hata kwa
Hata kwa kuroga tutaroga, utarudi.
yani sijaelewa hapo kwa kuoroga kivipi?
Sisi ndio tutaroga.
Kwamba upande wa wanaume sasa. Kwa sababu mimi niko upande wa kikeni.
Sisi wa kiume atarudi tu.
Sawa sawa. Sisi upande wa kikeni hata mkituroga hamtupati.
Ataka.
Sawa. Bwana, nilikuwa na kakaangu kipenzi Juma Lokole na umemsikia tumezungumza naye haswa swala la Sarah, lakini pia umesikia kuhusiana na issue ya Zuchu kubeba virago. Ni kweli Zuchu ameondoka kwenye familia. Mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.